Kila mwandishi akija hapa, mchambuzi anasema tunalo, tunafanyaje?
Tunalo.
Kutoka hapo kwanza tuzingatie weledi na mtaala ambao mimi pia ni mwanahabari ambaye naendelea kusoma. Nimesoma lakini naendelea kusoma zaidi ili nipate umahiri katika upande huo wa uandishi wa habari.
Wa habari.
Kwa hiyo tukipata weledi zaidi na tukatoa uoga na tukatoa uvivu. Kingine pia kinachotugharimu wengi ni uvivu, kwa sababu kama habari hizo za uchunguzi zinataka utenge muda, unaweza ukatumia mwezi mzima kuandaa habari moja. Je, chombo chako kitakuruhusu utumie mwezi mzima uandae habari moja, wakati inakutaka kila siku uripoti habari? Na wewe mwenyewe je, uko tayari kuweza kujitoa na kutenga muda wako uweze kufanya hiyo habari ya uchunguzi? Kwa hiyo ni kuondoa uvivu, kupata elimu, kwa sababu habari ya uchunguzi nayo sio kila mtu anaweza akafanya.
Anaweza akafanya kweli.
Inataka mtu ambaye ana weledi, yuko tayari kutumia muda wake kuweza kufanya hizo habari za uchunguzi, kwa sababu hizo sio habari za kuwa mkutano wa wanahabari, press conference pale umeenda umesikiliza, umeandika, umeuliza maswali, umerudi. Ni habari ambazo lazima utafute vyanzo mbalimbali uweze kupata habari iliyokamilika.